Kunililia hapa nini? Hebu niondokee.
Ah, wacha. Ah, sasa huyu ni mtoto wako unafanyia hivyo madhe?
Eh, nini mtoto nini anakuja kunililia nini hapa?
Ona, tulia mama.
Eh?
Kuheshimu mama,
Hata ukiita Quinta saa hii.
Tulia, pole.
Eh, hebu ninyamazie.
Madhe wacha, wacha basi kaa huko.
Anakuja kunililia nini hapa?
Tulia, tulia, tulia.
Kwanza niambie babangu ako wapi?
Babako, wakati nimekulia umejua babako alikuwa wapi? Ukisoma bwana huko hata ukienda campus, mbona huku niuliza kama mastori za babako?
Babangu angekuwa hizi vitu zote asingekuwa. Hizi vitu zote
Unakuja kuniuliza, eh, hebu ninyamazie wewe.
We, madhe.
Unaanza kufanya nikutandike saa hii. Hebu ninyamazie tafadhali.
Ah, madhe wacha.
unifanyii poa,
Eh?
Wacha, wacha. Ah.
unifanyii poa, unifanyii.
Madhe wacha. Wacha nyamaza. Kuja. Hello, hello guys, maswala welcome to Msafiree guys, kama kawa kama kawaida, mnajua kwa tunafaa, mnajua kenyewe tunafanya guys, unajua mnaona venye mama inaendelea kwenda manzina inaendelea kuchemka, unaelewa? But sasa ni vizuri pia tuende step by step tujue kweli uko wapi, unaona? So nimeleta mama ya kina Esther hapa hivi. Nataka nimuulize maswali kidogo kama anajua historia yenye inaendelea. Yeah. So na usitudanganye kitu yoyote hapa hivi madhe, si ndio? Eh, uko aje kwanza?
Niko poa, niko salama kabisa.
Mhm. Uko salama?
Eh, najua.
Haya, unajua hawa? Mm.
Namjua Esther na Ivy.
Mm.
Eh, ni watoto wangu.
Uko uko na watoto wangapi wasichana?
Watatu.
Mm.
Mm.
Nani na nani?
Kuna Esther, kuna Ivy na Quinta.
Mhm. Mm.
Mm.
Nani mkubwa?
Quinta.
Ule brown mkubwa hivi.
Eh, ule brown mkubwa mnono. Huyo ndio first born.
Oh. Haya, sawa.
Eh.
Na unajua huyu?
Eh, hata huyu namjua.
Mm.
Eh, ni Moses.
Mm.
Ni bwanake huyu.
Mm.
Eh.
Oh.
Eh.
Sawa. Na baba yao hao wasichana wako wote watatu wako?
Hiyo sasa ni gumu kwangu kuniuliza, lakini wako, sababu ni baba tofauti.
Mm. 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 Mm.
Eh.
Oh.
Si unaona tu hata mama ni malaya.
We nyamaza.
Umalaya imeanza kwa familia. Umalaya tu iko kwa familia. Kama mama mwenyewe hata hajui baba zetu ni akina nani.
Mm.
Ama unawajua?
Nyamaza sababu hata nikiwalea uliniuliza hiyo maswali. Eh?
Na hata hauna aibu hauna hata aibu kuongelesha hivyo mamako.
Nikiwalea uliniuliza hata una aibu kusema mbele ya watu hivyo.
Muone.
Si umekuwa hapo ukiniita malaya, si unaona mama hata ni malaya.
Nyamaza, mimi ni maraya, nimekulea nikiwa maraya.
Familia.
Umenilea na baba.
Eh, nimekulea nikiwa hivyo.
Umenilea na baba.
Si nimekwambia.
Msiongeleshe mavye hivyo. Ni nini inaendelea?
Sasa nilisema hizi maneno zote hapa.
Kwani nini inaendelea?
Mm.
Hebu Moses we, naweza kukutandika saa hii ukinyenye mamako.
Si unaona?
Umalaya imeanza kwa familia.
Hebu nyamaza hivi wewe ama nikutandike saa hii.
Ndio maana nimekuambia my
Eh?
What?
dear wife.
Eh?
Acha madhe aongee.
Hawa mahaters wanataka kutuharibia.
Ndia wife wa nani wewe?
Mahaters wa gani?
Haya, sasa madhe
Wewe, wewe.
Eh.
Wewe mbona
ni sawa.
Mm.
unamdefend?
Sawa, so wako na baba tofauti but ni wasichana wako.
Wako na baba tofauti. Eh, ni wasichana wangu.
Mm. Mm.
Eh.
Oh.
Ndio unaona wafanani.
Eh.
Eh.
Oh.
Mm.
Sawa basi poa. So kuna mambo ilitokea kidogo.
Mm.
Unajua mahali huyo alikuwa before akuje juzi kutoka Canada.
Mhm. Eh, najua. Eh, najua.
Alienda kufanya nini Canada?
Alikuwa ameenda interview ya kazi, alikuwa ameitwa na Esther.
Alikuwa ameitwa na Esther.
Eh.
Oh.
Mm.
So na Esther sasa yako huku, anafaa kurudi kazi Canada.
Eh, anafaa kurudi kazi Canada sasa hii ako leave kidogo.
Mm.
Eh. Mm.
Oh, na unajua venye hii kazi yenyewe alienda ilifeli akarudi.
Eh, najua iliferi karudi sababu Esther naye bado ako huku.
Mm.
Eh.
Oh.
Mm.
Sawa. Sasa kuna mambo ilitokea airport wakati huo alikuwa anakuja.
Mhm.
Esther na masista zake wawili walienda airport kumsindikiza hao wawili walisindikiza Esther airport aenda kuchukua bwana yake.
Mhm. Mm. Eh.
Unaelewa? So kuna mambo ilitokea tukapata kumbe ni kama wanalala na bwana Esther bado.
Eh, na eh.
Ni kama wasichana wako wawili au wengine, Quinta na Ivy.
Hivi.
Unajua hiyo mambo?
Si uongee, si unajua, si wewe ndio ulituambia tulale na yeye.
Hebu nani Queen
Mbona unanyamaza?
Si ngoja mavye aongee.
Hivi nyamaza
Mbona
Si ngoja acha mavye
niongee. Wacha
unanyamaza?
aongee.
mdomo hivi, wacha niongee.
Acha mavye aongee.
Haufai kuniongesha mimi, ujue ya kwamba mimi ni mzazi
Watu wafupi sijui wanakuanga na
Watu
Acha mavye aongee.
wako, sawa?
wafupi gani? Wewe mbona unamdefend?
Usinifanye ni react nikutandike mbele ya watu, unasikia?
In fact
Mbona
Eh?
unanikera sana ukiwa
Si mngoja mavye aongee.
Nyamaza, wacha niongee.
Ngojeni mavye aongee.
mna pretend nini?
Na hiyo tabia uko nayo yenye unafanya.
Ngojeni mama aongee.
Au.
Mnamwekelea vitu,
hata kazi
Eh?
acha aseme.
elewa hata kama.
Hebu niseme mi sikuwa najua hivyo wanalala na Moses.
Au kuwa unajua nini?
Eh?
Au kuwa unajua nini na wewe umeambia si umeambia Mose awe Quinta?
Ningejuaje kwani mimi nakuwa? Wacha nikuulize swali moja hivi.
Unajifanya nini? Mbona una pretend?
Eh?
Hmm.
Ambia Esther ukweli.
Eh?
Mwambie ukweli.
Esther, nitakwambia ukweli yote.
Hebu niambie
Na ndo
Eh?
mama, ndio maana nimekuita.
nimesema utulie, tutakuexplainia.
Nitakwambia, si ndio sababu nimekwambia nitakwambia
Ndio maana nimekuita.
Sisi ni watu wazima.
ukweli yote. Hebu hivi nyamaza ama nikutandike saa hii.
Mbona una pretend?
Nyamaza ama nikutandike. Esther, nitakwambia ukweli yote venye iko.
Hebu niambie mama.
Haya.
Eh?
Sasa madhe, wacha nikuulize pia ukiendelea kutuambia, si ndio?
Eh, niulize. Mm, mm.
Haya. Sasa kuna mambo mengine inaendelea hapa.
Mm.
Kwanza mtoto huyo wakati alikuwa Canada alikuwa amekuachia mtoto.
Eh. Alikuwa ameniachia mtoto.
Na venye alikuja ukampea mtoto, si ndio?
Eh, sasa hii ako na mtoto wake.
Mm.
Nilimwambia kae na mtoto wake sababu ako huku nimemlelea ya kutosha, naye akae na yeye na mimi nifanye biashara zangu.
Mm. Mm. Oh, sawa.
Eh, mm.
Sasa hii nyumba yenye unakaa saa hizi unalipa rent ama ulipe rent?
Mi yangu yenye nakaa ni ya rento.
Ni ya rento.
Eh.
So huyu ndiye anakulipianga?
Eh, na ni Esther ndiye ananilipia nyumba.
Eh.
Eh.
Oh.
Lakini mama, Ivy wameniambia ati kuna nyumba ilijengwa unaishi ndani.
Tulia, utaambiwa story venye
Ah, wewe
Nimekwambia
inaenda.
sijakuuliza.
nitakwambia kila kitu. Tulia Esther.
Exactly.
Sijakuuliza wewe.
Susikiza mamako.
Nitakwambia. Nisikize kama mamako. Si nimekulea Esther?
Sawa mam, nakusikiza.
Eh? Si nimekulelea mtoto?
Kuna nyumba sawa, hakuna shida.
Umepata mtoto akiwa na shida?
Mm.
Si nimekulelea vizuri?
That's why nimekuita.
Mm.
Sawa.
Eh?
Haya.
Sawa, nielezee.
Huyu msichana wako mkubwa anaitwa Quinta, huyu Brown mkubwa.
Eh.
Anakuanga ameolewa?
Alikuwa ameolewa lakini amedivorce, yako home na ako na watoto watatu.
Mm. Mm.
Mm.
Oh.
Eh.
Oh. Sawa.
Mhm.
Sasa iko hivi.
Mm.
Hawa wanalalanga na bwana ya Esther.
Mhm. Mhm.
Unaona Quinta na Ivy wanaendanga threesome na bwana ya Esther.
Hivi mnafanyaga hivyo? Mm.
Ngoja, unajua hiyo story ama hujui?
Mi sijui.
Haya sawa. Kama hujui ni sawa.
Mm. Mm.
Nani aliwaambia muende kulala na bwana ya Esther?
Mama.
Na mama anasema ajui.
Aive.
Anajua. Mbona una pretend?
Sasa trust nani?
Na wewe ndo ulitutuma twende tulale na yeye atupee pesa.
Tulia tu kwanza.
Nikuulize Aive, nikuulize swali moja. Naweza kukwambia mwenye utaenda kulala na yeye? Eh?
Si ulisema twende tulale na yeye atupee pesa?
Mimi nikakwambia hivyo?
Mbona unaturuka?
Eh?
Mbona
Mbona
Nikakwambia
mnawekelea mave
unaruka?
tukae kwa na sister yako?
vitu?
Wewe unajuaje tunamwekelea?
Mnawekelea mave mwenyewe ndio huyu hapa saa hii, si ile time yako
Eh?
Anaruka, anajua, anajua.
anasema ajui.
Mm.
Ama bado pia unalala na bwana ya Esther?
Eh, hivyo umekuwa kichwa gumu, si ndio? Unajifanya ati mimi nakuelekeza kulala na nani na Moses?
Na Queen ako wapi? Lakini mbona
Eh?
Ama pia unalala na Moses, mbona
Guy,
Wewe kwenda huko.
unamdefend?
huyu unaweza tandika huyu.
kwani kunaenda aje?
Haya, wacha, wacha.
Huyu unaweza tandika huyu.
Mate, wacha. Mate, mate, wacha.
Unaniambia aje wewe?
Wacha mate.
Unaniambia aje hivi?
Mate, wacha, wacha, wacha.
Uniheshimu kama mamako kwa nini? Kwa nini uniheshimu kama mamako?
Wacha mate, usimpige, usimpige.
Eh?
Wacha.
Mbona una
Na pretend nini?
Ai mate, wacha.
Na pretend nini?
pretend?
Na pretend nini hivi?
Mam, nielezee kulikuwa aje.
Hmm?
Mi sitaki kusikiza mtu mwingine saa hii.
Mi sioni kitu tunaele.
Acha nisikize mam.
Let me speak as a man in this family. Eh?
Wewe si maana hata. Wewe unafaa uvae ndera wewe.
Listen to my wisdom. Sikiza wisdom yangu.
Unafaa uvae ndera.
Hii kelele yako ndo acha
Acha kwa kierere gani?
Ngoja.
nikwambie, in fact ukiniacha hautawahi pata mwanaume mwingine kama mimi.
Sitaki hata sitaki, sitaki, sitaki.
I promise you, I promise you.
Ngoja, ngoja, tulia.
Nini?
Wallahi hautawahi pata. Acha niongee.
Acha kaa chini.
Hmm? Mom na my wife.
Mhm. Mm.
Tufanye hivi. Sisi ni watu wazima. Twende tuongee hii maneno. Tunaweza involve watu wengine wenye wanaweza tuelewa. Huyu Ivy sasa amelipuka. Aenda atulie kidogo ajiri. Mi najua Ivy ni mtu mzuri sana.
Mhm.
Shida yake ni hasira. So hata ukimwelezea kitu badala ya elewe ni kukasirika kila saa. Kila saa temper temper.
Nakuwaka na temper.
So Ivy, I'm begging you my dear. Kindly find it in your heart, urelax, tuone vile tuna settle hii maneno. Madhe yako hapa na ni mama yako na ni mamangu pia. Na muheshimu na nakupenda wewe na nawapenda nyinyi wote.
Sawa bro.
Let us
Unalala na sister zangu alafu unakuja kuongea hapa nonsense ati sijui I find my place in my heart. Si ndio?
Kaa chini bro. Madhe.
Mhm.
Unajua nataka kuinsist hiyo swali.
Eh.
Unajua wanalala na wewe na huyu Moses.
Mose. Mi nimesikia nikiwa hapa. Na ndio sababu nataka kutandika huyu mtoto.
So hujawahi sikia kitu kama hiyo?
Eh?
Ngoja Madhe.
Mm.
Bro, si ulisema Madhe ndiye aliambia wasichana ulale na wao?
Unajua mi acha niseme ukweli.
Sema ukweli.
Mi napenda madhe sana.
Mhm.
Ni mtu wako very wise na ni mtu mzima.
Mhm. Mhm.
Ya, yani unajua tu yani ile tu kuongea tu jokes tu zenye unaona hii joke ina make sense, unaelewa? So akanigezea gezea tu akaniambia badala ya kung'ang'ana na badala ya kuhangaika, unajua na we ni mwanaume na nani ako mbali Esther.
Mm.
Alinisuggestia tu, so mi nikaona hiyo suggestion si mbaya.
Aya sawa hivyo. Aya, hii pesa yenyewe alikuwa anawapea mkilala naye threesome, mlikuwa mnapea mama yenu pesa nyingine?
Hatukuwa tunampea pesa.
Mm.
Juu pia yeye alikuwa anapea mathe pesa.
So ni kitu mliagree. So kuna pesa ulikuwa unapewa wao wakilala threesome?
Mi nilikuwa napewa pesa lakini sikuwa najua inatoka wapi.
Nani alikuwa anakupea?
Moses na hata hivi alikuwa ananisaidia.
Mm.
Mm.
Oh.
Mm.
Sawa. So kuna nyumba ingine tunasikia imejengwa mahali unaishi.
Mhm.
Mm. Unalipa rent?
Eh, mi nakaa rento.
Mm.
Lakini kuna sio hakuna nyumba imejengwa.
Mm.
Esther, wacha nikwambie ukweli.
Mm.
Hakuna nyumba imejengwa, lakini shamba imenunuliwa.
Mhm.
Sawa.
Exactly. That's why
Tulia bro, tulia.
Na dokumenti zote za hiyo shamba ziko na sister yako Quinta ule mkubwa.
Hiyo shamba imenunua.
exactly.
Aya.
Okay, so mam, nikuulize shamba ikinunuliwa iliandikishwa jina ya nani?
Mhm.
Everything is within the family.
Aha.
Yeah?
Ngoja bro, ngoja tulia. Aha. Nani ali hiyo shamba iliandikiwa jina ya nani?
Shamba imeandikishwa jina ya Moses.
Okay.
Sikiza, pesa yenye nilikuwa nakutumia kujenga nyumba, shamba umenunua, na pesa nilikuwa nakutumia kujenga nyumba ulipeleka wapi?
Sikiza. Madhe anaelewa, anaweza kuelezea is true. Kuna ka biashara fulani ilifaa tufanye ndio tugenerate pesa vile tunajenga nyumba yetu.
Okay. Tukiongea na wewe, nikikutumia pesa ya kujenga, tuko tumeongea biashara ama tuko tunajenga nyumba?
Like nili reason tu kama mtu nimesoma na mtu niko na heshima na wisdom ya kufikiria future.
Sasa
So after hiyo kureason, unge ni involve kwa hiyo reasoning, na mbona una involve Mavem?
Unaelewa?
Kwani ni nini ulikuwa una plan na yeye ndio uende mplan biashara?
Madhe siongea na Esther at least.
sasa hivi si ulisema kuna nyumba imejengwa mahali huyu anaishi? Na mbona sasa anasema hakuna nyumba?
Mimi hata nashangaa. Inakaa hao wawili pia walikuwa na plans zao kivyao. Juu mbona wewe umeshinda ukidefend Mathe?
Hebu nyamaza hivi. Ulikuja kuniuliza kama kuna venye unakaa rento. Ulikuja kuniuliza kama kuna nyumba imejengwa. Eh? Wacha kiherehere niambie Esther ukweli.
Unamdanganya.
Namdanganya nini? Nyamaza, na ndio sababu nakutandika wewe, sababu hiyo kiherehere yako.
Na usimtandike sasa.
Ukijua. Hii story yote umekuwa ukijua na umekuwa ukiruka hapa.
Nitamtandika huyu. Eh? Eh, nani hivi tutamalizia hapa kama nimekutandika wewe. Nitaliata nikutandike wewe.
Hiyo shamba yenye Moses amenunua, si amenunua jenge sisa yetu mkubwa.
Na ndio sababu nimeambia Esther ukweli. Esther sababu imenunua, hakuna rent, hakuna nyumba imejengwa.
Sasa
Amenunua shamba ndo aoe sisa yetu mkubwa.
Aya, nani alisuggest hiyo suggestion eti aoe sister mkubwa?
nani alileta suggestion?
Mathe.
Moses aoe sister mkubwa.
Mathe ndo anajua hii story yote.
Mbona unataka?
Sijui mbona anashinda
Mbona?
Okay.
anaruka story.
Ma'am, kwani Quinta anaolewa tena? Mimi nilikuwa natumia Mose pesa, ananunua shamba, unajua na uniambii, hajajenga tena, nasikia stories za kuwa zinatokea wapi ma'am?
Mbona unataka Quinta aolewe na Moses na Moses ni bibi Esther?
Unajua Esther, sasa uko na mtoto mmoja.
Mm. Mm.
Quinta ako na watoto watatu.
Mm.
Sasa tukapaga na nani katika mila na desturi zetu, msichana mkubwa hafai kukaa kwa boma.
Mm. Mm.
Ndio tukaongea na Moses, achukue Moses ama ni aje, uchukue Quinta.
Mm.
So ma'am, mimi ndio nilikuwa bank ya kuproduce pesa ya Quinta kuolewa na Mose, na Quinta
Bado wewe ni mdogo, utapata bwana mwingine nini?
huyu Quinta si alichiti bwanake akafukuzwa.
Hebu nyamaza, nitakuambia na utapata bwana mwingine.
Ma'am, unaweza nifanyia hivi, unaweza nifanyia hivyo.
Eh? Nyamaza hata wewe, acha kiherehere yako.
Ah, unifanyie poa mama, unifanyie poa, unifanyie poa.
Umeenda ng'ambo ukakuwa kama wazungu kiherehere. Nini kiherehere? Nyamazia hata wewe.
So unapanga Quinta olewe, mimi nibaki na nani?
Wacha kwanza olewe.
Na mimi
Si Moses atakuwa bado wa boma, kwani kuna mahali anaenda?
ndio nilikuwa nikituma pesa, si ndio?
Eh?
Nikiacha kutuma wataoana, watatoa wapi pesa? So mimi ndio nilikuwa banki yenu.
Si Moses atajipanga, si Quinta ako na watoto watatu.
So mimi ndio nilikuwa bank.
Moses kwani utashinda na kulea watoto?
We Madhe, si unanielewa.
Eh, nakuelewa ni kijana mzuri.
Unajua mi ni mtu niko na heshima.
Hakuna venye nitatupa huyu.
Mama, huwezi nifanyia hivyo. Huwezi nifanyia hivyo.
Nani Esther? Esther wacha ikue hivyo.
Huwezi nifanyia hivyo mama.
Eh?
Mama, huwezi nifanyia hivyo.
Nyamaza, hata kiherehere yako hapa, wacha kushinda kunililia.
Mbona unanifanyia hivyo?
Unakuja kunililia hapa nini? Hebu niondokee.
Wacha. Ah, sasa ni mtoto
Unanifanyia hivyo.
Eh, nini mtoto nini anakuja
wako unafanyia hivyo madhe.
Tulia.
kunililia nini hapa?
Ona,
Eh?
Mimi nakuheshimu mama,
tulia mama. Tulia,
Hata ukiita
nakuheshimu.
tulia.
Quinta saa hii.
Pole.
Eh? Hebu ninyamazie.
Madhe wacha, wacha basi kaa huko.
Anakuja kunililia nini hapa?
Tulia, tulia, tulia.
Kwanza niambie babangu ako wapi?
Babako wakati nimekulia umejua babako alikuwa wapi? Ukisoma mbona huko hata ukienda campus, mbona hukuniuliza kama mastori za babako?
Babangu angekuwa hizi vitu zote hazingekuwa. Hizi vitu zote
Unakuja kuniuliza, hebu ninyamazie wewe.
We, madhe.
Unaanza kufanya nikutandike saa hii. Hebu ninyamazie tafadhali.
Ah, madhe wacha.
unifanyii poa,
Eh?
Wacha, wacha. Ah.
unifanyii poa, unifanyii.
Madhe wacha. Wacha nyamaza. Kuja. Kuja, kuja. Kuja, wacha kulia.
Ujinga yako yote ni hii ujinga yote wewe ndio unaleta.
Ujinga gani? Wewe umekuwa ukipanga kumadhe the whole time.
Kama si wewe kwanza kuropokwa na maneno ya ujinga hapa ndio uongo.
Kuropokwa nini? Lazima ukweli ijulikane.
Hebu asinikaribia aende akalilia na huko hata yeye.
Uone.
Hakuna kitu na benefit.
Na wewe hata nyamaza hata wewe ama nikutandike saa hii. Nyamazisha hiyo mdomo yako. Unalia ni unaongeleza nani?
Huwezi nifanyia hivyo.
Eh?
Nyamaza, nyamaza, acha kulia.
Baba yenyu. Wakati nilikuwa na wale mlikuwa mnaniita baba yenyu, mkiitisha school fees mlikuwa mnaitisha nani?
Wewe na hizi drama unaona venye zinafanyika.
Wacha kulia.
Mbona hamkuniuliza about baba yenyu?
Ujinga yako ya drama mingi ndo inafanya hata unachitiwa.
Eh?
So we unaoana, si ndio?
Madhe, what's wrong?
It's not that way.
Hmm?
Nini shida kwa hii familia yako?
Ona Esther.
Hii familia iko na shida.
Eh?
Esther si hivyo mama.
Uko na shida ama wewe ndio unaleta shida?
Wacha nikuambie, wacha Moses achukue Quinta. Eh?
Achana na huyu.
Achane na huyu. Huyu ni kisirani tupu.
Siwezi amini unaweza nifanyia hivyo mam. Siwezi amini.
Huyu si mtoto, ni kisirani.
Siwezi amini.
Na huyu kijana ni mzuri sana, hata napenda Moses. Eh?
Sasa acha nikuulize, mbona ulikuwa unawaambia walale threesome na kina Moses?
Wacha na hii kiherehere ya mtoto. Unakuja kusema nini hapa?
Na sivyo ndo ulituambia.
Uliambiwa na nani kiherehere wewe?
Na ulikuwa una si alikuwa anakupea pesa?
Eh?
Si alikuwa anakupea pesa tukilala na yeye? Si ulikuwa unalipwa?
Alikuwa analipwa.
Alikuwa analipwa.
Ulikuja kuniambia ndalipo hiyo pesa, hiyo tabiri uko nafanya. Hivi nitakutandika saa hii wewe. Eh?
Ulikuwa unaniambia hiyo kitu?
Mimi hakuna kitu unaweza niambia.
So mlikuwa mmepanga kunimaliza, si ndio?
Ukikuja na shopping ulikuwa unaniambia hizo vitu zinafanyika.
Hakuna kitu unaweza niambia.
Eh?
Hakuna kitu unaweza niambia.
Huyu mtoto si nitatandika, si uniruhusu
Wewe ndio umetufunza hii tabia.
Madhe.
nimtandike.
Unajua sasa mimi nakushangaa tu hapa. Hawa ni wasichana wako, si ndio? Na sasa huyu msichana alikuwa ameenda ng'ambo kutafuta pesa, unaelewa, amepata pesa, anatumana, unaelewa? Sasa wewe hizi vitu unafanya unaona ni vizuri unafanya kweli?
Wacha Queen aolewe na Moses.
Lakini madhe, we kulingana na vile unanielewa, eh? So unajua mi naweza tu wasichana wote wawili, kwani kuna shida gani? So waongee tu nao.
Sasa wewe wote wako watatu. Mpaka kwenda.
Wewe nani?
Mi naye sikutaki, sina mi roho yangu ni ya Esther.
Na huko
Over my dead body.
Unasikia? Roho yangu ni ya Esther.
A broke man like you, hauwezi nioa.
So mshaamua kuona na Quinta, si ndio?
Hapana mama.
Si unasikiza mama venye mama anasema sijui Quinta olewe, Quinta mwenyewe alichiti bwanake. Wewe unanichiti, mnataka aje? Mnataka aje?
Hata unaenda kuoa chita, hata ujirumi.
Kwenda huko.
Unaenda kuoa mtu alifukuzwa na bwana juu.
haya sasa, alafu kuna story nilisikia huyu aliambia kina Quinta na Ivy waende Forza mpaka na wewe wakuite mlale nyinyi wote pamoja. Unajua hiyo story?
Hakuna kitu kama hiyo.
Hakuna.
Hakuna. Ni hivi alisema hivyo.
Nishakwambia hiyo ni kitu. Huyu ni mtu tu ako na maneno.
Ni hivi alisema hivyo ama
Ivy alisema hivyo.
Si hata umeprove Esther.
sasa na nani hivi sinakwambia ni kiherehere tupu.
Esther, kitu kama hii haikufanyika.
Ah, ise hata venye nimemlea ni amenisubua sana huyu. Eh?
Ivy ndiye alisema.
Hivi unaongea ukweli ama uongo?
Naongea ukweli.
Unaongea ukweli gani?
Ni nini nimedanganya?
Esther, si unasikia
Si umetoka hapa
Mimi
sister yako
kuadmit?
sahi at this point hakuna mtu na trust tena, hakuna mtu na trust tena.
Si umetoka hapa kuadmit hizo vitu zote?
Na mimi mali nimefika mnanirudishia kila kitu.
Mimi Esther, still you can trust me. Still you can trust me.
Siwezi hata hiyo kazi sirundi, mnanirudishia kila kitu.
Wallahi billahi mimi bado unaweza niamini.
Mimi siwezi kutrust tena.
I promise you.
Hakuna mtu mwenye anaweza trust tena, na usiache kuniambia stories za trust hapa pia wewe.
Na kupromise nitakuexplainia kila kitu.
So unaoa Quinta ama unaoa nani? Umeamua aje? Umestiki wapi?
Mimi si unajua obvious ni wewe forever.
Ni mimi juu ya pesa ndio upate pesa ya kuenda kukula na sister yangu.
Sister zako please, eh?
Sasa tulia tu.
My dear wife. Bro, we shall have a place.
Uko na mimi juu mimi ni banka wako, accountant, si ndio?
You need to relax. Walai unafaa kutulia.
Hapana, hapana, hakuna kitu unaniambia.
You need to relax. Kichwa itakuuma bure.
Mimi tunaachana na unanirudishia kila kitu yenye nimefanya.
Kindly. Be nice to me. Be nice to me. Umeona mahali tumetoka.
Nitakuwaje nice to wewe umenicheat hadi na mamangu acha kuniambia nikuwe nice kwako au usinishike.
Madhe mnalala na huyu?
I'm sorry.
Ai, hapana. Hapana, siwezi fanya kitu kama hiyo. Esther, siwezi fanya kitu kama hiyo.
Uko sure?
Siwezi.
Tutachunguza tu na tutajua.
Ni sawa, chunguzeni, niko tayari mchunguze, lakini kitu kama hiyo siwezi fanya.
Quinta ako wapi? Nasikia mlienda na yeye, ako wapi?
Sasa mbona una suggest Quinta tulia.
Ako wapi Quinta?
Mbona una suggest Quinta olewa na huyu?
Quinta,
Mbona una suggest? Reason ni gani kubwa? Sasa unasema kimila na wewe mwenyewe umesema hujaolewa place. Ni kimila gani hiyo inasema hivyo eti lazima msichana mkubwa atoke kwa boma juu ako na watoto?
Wacha nani Moses, wewe mwenyewe uliamua hivyo. Nani wacha Queen aolewe na nani na Moses.
So unasikiza madhe. So mimi ulinioa uende, mimi nakusikiza aje?
nisikize mimi. Wewe ndio unasikiza madhe.
Ulishani betray.
Nisikize mimi. You have to listen to me.
Hata wacha kudanganya Esther. Esther huyu ashachukua sister yako, sawa?
So ulishaoa Quinta in short.
Ameshamuoa. Wanaoana, si hawajaoana.
Mnanirudishia kila kitu. Nyinyi wote.
Na sasa haya hivi kuna mahali umesema kuna nyumba mahali huyo anaishi eti hiyo nyumba ilikuwa imejengwa. Wewe umeiona hiyo nyumba? Quinta anaijua?
Quinta anaijua.
So shamba na shamba title deed ya shamba nani ako nayo?
Iko naye. Iko na Quinta.
Quinta.
Juu hiyo shamba wanafaa waende wajenge na Moses waishi huko akishamuoa.
So nyumba ni mbili.
Nyumba bado ni moja na shamba.
Nyumba ni moja but kuna shamba pia.
Kuna shamba pia.
Nataka kuona hiyo nyumba.
Shamba imenunuliwa Quinta. Nyumba madhe ndo anaishi, sijui mbona anadanganya.
Nataka kuona hiyo nyumba. Okay, mimi nataka kuona hiyo nyumba, nataka hiyo kuona hiyo shamba na nataka kujua mbona mimi nafanywa mtu wa kutoa pesa.
Listen,
Na mam, siwezi amini unaweza nifanyie kitu kama hii.
listen, Esther. Eh?
Siwezi kutrust tena.
Me, I am a man of proper strategies from the way hata wewe ulinipenda juu ya venye mi uko mtu strategic, eh? So nasikia kuna nyumba na bado kuna shamba. Of course we always
Zenye si zake. Zenye si zake.
Hizo nyumba ni zenu na Quinta, si ndio? Na Mave ndio plana.
siwache niongee na wife yangu, siwache nisikize wife yangu tuelewane.
Bado unamuita wife na already unataka kuoana.
Aive wacha kiherehere.
Hata ujiheshimu.
Madhe pia wewe si mtu mzuri lakini. Hizi ni lili gani unapiga? Ama ni pesa inakusumbua?
Wewe unabaka hapo na madhe, madhe
Pesa.
Eh?
anakubaka hapo fanya hizi vitu zote.
Nini inakusumbua?
Ni biashara tu, sijali.
Pesa. Si wewe anakupenga pesa ama uliona juu yeye anatumiwanga pesa so umtumie kumdanganya nini na nini akupee pesa?
Hakuna mahali nimedanganya Moses.
Pana mi madhe naye hajawahi nidanganya.
Eh?
Hakuna mahali nimedanganya. Hata ongea ukweli, si yako hapa.
Mi naye
Na si amesema
Si ni mtu mzima.
madhe hajawahi nidanganya.
hivi amesema ukiendanga threesome kuna pesa yenye Moses wanga anakupea.
Hmm?
Si hivi ndiye anatumaga nani hati nani Esther ndiye anatuma, Esther ndiye ananisaidiaga anatuma hiyo pesa.
Ivy ni hater tu.
Ile pesa yenyewe alikuwa ametumwa ya kujenga wa nyumba pia alikuwa anatoanga kidogo anapea kina nini Ivy wakati wanalala na threesome na ingine unapewa.
Exactly.
Sinapewa. Si tusafanya project tunemnunua shamba. Na si hata akitaka hizo title deeds ziko. Si hiyo jina imeandikwa jina ya Moses. Unataka kuona hizo vitu?
Aya, ni sawa. Na unajua wanananga threesome lakini
Hiyo nayo.
Unajua? Eh?
Eh.
Unajua? Aya, mbona unakubali wanaenda threesome? Wasichana wako wote wawili. Reason ni?
Najua nani amekuwa kichwa ngumu huyu nani Ivy.
Niambie tu reason.
Mbona unani blame? Na wewe ndo ulituambia twende tulale na yeye atupe pesa. Mbona unani blame? Hii idea yote it was your plan. Ilikuwa plan yako from the start.
Wacha kiherehere yako.
Kwani mimi unanichukia kiwango gani?
Nyamaza.
Unanichukia aje?
Hakuna mtoto wake anapenda.
Kwanza yeye hata siwezi kukupenda sababu hiyo kiherehere yako.
Pana cheki. Si ati mama anakuchukia, unaelewa?
Si
Mama hawezi
Unapanga hizo vitu niwezi niambie. Mimi nilikutrust wewe kwanza.
like mamako ni mtu ako very understanding. Hiyo ndio kitu nyinyi hamuelewi.
Mbona unashinda ukiback up madhe by the way?
Sasa ulituma pesa ya kujenga nyumba kwanza na ya kununua shamba.
Mimi tulikuwa tunajenga, ananiambia oh, hii inahitajika, hii inahitajika, natuma pesa. Sasa nasikia shamba. Wewe ulikuwa mbona una plani vitu, unanunua hii, unafanya hivi, uniambii, unaenda kufanya na Mave. Mave ndiye alikuwa anakutumia pesa ama ni mimi?
Huyu amekujengea nyumba ushago.
Umeoa Mave ama umenioa?
Huyu amekujengea ushago.
Na sasa nikuulize, ukiwa Canada angetrust nani na pesa yako?
Exactly.
Angetrust nani?
Exactly. Eh?
Sasa hiyo pesa
Kama angetrust mimi.
Of course.
Unanibetray mimi mam, Quinta aolewe na Quinta mwenyewe ameharibu ndoa yake, mimi unaniharibia yangu yenye imesimama.
Oh, hakuna shida.
Mother, what's the problem with you? Nileta Quinta hapa.
Mlete. Aseme ukweli, hata huyo Quinta akuje. Aseme ukweli.
Na nyinyi wote nyinyi wote mnanirudishia kila kitu nimefanya.
Mi hakuna vitu ulinipea. Ni nini ulinipea yenye nafaa kukurudishia?
Mna nyinyi wote kila kitu.
Mbona unasema nyinyi wote?
Huyu yeye alikuwa analipwa akilala na huyu threesome.
Mimi ni nini yako umenipea?
Na amesema sasa bado utaendelea kulala na yeye bado pesa iko.
Mimi kama ananipea pesa, mimi hapa benefit yangu kubwa ni pesa.
Naona msichana hana aibu vitu anaongea mbele ya mamake.
Adabu.
Eh?
Hana hata heshima.
Hata ana adabu.
Hana heshima hata kidogo.
Because I learned from the best. Kama sisi wote hatushai baba.
Aya, mbona basi hutaki ule aolewe yeye? Unataka Quinta aolewe?
Ule hawezi kaa na bwana ule ni kiherehere tupu.
Exactly.
Na mimi hata sitaki bwana. Kama mama mwenyewe ana bwana, mimi naanza aje kutafuta bwana?
Wewe wachana na shughuli zangu na bwana zangu, sawa? Na wenye nilizaa na wewe, wacha kushinda ukinishughulikia
So
Kama una bwana unatafutia aje sister yetu mkubwa bwana na we mwenyewe hata hauna?
wewe.
Hata uoni kama hiyo ni aibu? Si hata ungekuwa umejitafutia bwana kwanza.
Bro, like it is very bad and very weird. Unajua, as a learned person, I think hizi vitu zinafaa tuongee na watu wazee, watu ambao wanaweza tuweka pamoja, tukaelewana. I think you need to give my dear wife Quinta time.
tunaita watu wazee wakuje wawasapoti kwa wana na Quinta.
Ngoja, Quinta like
Ama unamaanisha aje? Hao wazee wanakuja kuwapiga support ya kuwaona na Quinta.
Si huyu ni mzee.
Mimi nikiwatolea pesa ya ndoa, si ndio?
Si huyu ni mzee, huyu ni mzee. Si wewe ni mzee madhe.
Nimekoma.
Umekomaa, si ndio? Lakini vitu unafanya hazi make sense.
nilitaka like
Si ndio madhe? Sasa so kuna nyumba imejengwa mahali yenye madhe anaishi.
Yenye madhe anaishi.
Na madhe anadanganyanga eti anakaa rent house na Esther anakutumianga do ya rent.
Nyinyi mnasikiza madhe na amesha admit hizo vitu zote zenye amekuwa akifanyia sister yetu.
What's wrong? Nini shida?
Madhe yeye ndo the event planner wa hizi vitu zote. Juu kama tukianza kulala na bwana ya Esther, madhe ndo alitutuma. It was our idea at the first.
Sasa nini alikuwa na benefit nini kutoka hapo?
Juu anapewa pesa na Moses.
Madhe, si huyu ni msichana amekujengea nyumba ushago. Si ndio?
Amejenga ushauri.
Amekujengea nyumba, si ndio? Sasa tena nini unataka? Ama kuna kitu nini ndiye akupea unamfanyia hivyo?
Kupenda pesa.
Eh?
Kupenda pesa.
Nini ndiye akufanyia?
Hakuna kitu Esther anifanyia.
Eh.
Ananifanyia kila kitu.
But anafavor Quinta ati njuu sijui aliachana na bwanake, achukue bwana yangu mimi mwenye tunajenga ndoa na bwanangu mwenye aliacha yake anataka olewe na yeye. Hiyo ni nini?
Hii familia mko na shida kubwa sana, unaelewa?
Hakuna shida kubwa.
Bro, hii pesa yenye ulikuwa unasema umefungua biashara ndio imenunua hiyo shamba juu.
Na wewe huwezi kuwa loyal hata siku moja.
I've always been loyal to the
Na wewe hata kwanza
Loyal aje?
family.
Loyal
Like
unatafutia aje mtu?
na nini?
nimekuwa loyal kwa familia.
Loyal kumisuse pesa, mimi nimesoti silali usiku na mchana.
Madhe, am I not loyal?
You are loyal.
Of course, mi ni loyal to the whole family.
Unaona unalala na kila mtu.
Ako sawa.
Eh, ako sawa?
Hiyo ni loyal gani?
Akilala na familia yote ako sawa.
Hapana, si kulala na familia yote.
But si amelala na yote.
Ama pia nyinyi mko na vitu zenu mnaficha mtuambii.
Si vile unafikiria hivyo.
Na mbona mnadefendiana pia? Mko sure ni story ni Quinta hapa ama pia nyinyi mko na story zingine? Juu mimi
Hakuna story tuko nayo Esther.
Unaona Esther unakuanga
Pia wewe unatafutiwa aje
siwa trust.
overthinker.
bwana?
Eh?
Shida ya Esther ni kuwa
Mwanaume mkubwa.
Ni overthinker kabisa kabisa yenye isairi hata yenye ikusaidii.
overthinker. Unafikiria beyond, like sasa tunafaa kuwa tunafikiria venye wewe unaona nyumba yako na shamba nimenunua. So that at least from
Sasa venye nataka si mmeniambia hizo vitu zote. Si wewe unaoa Quinta ama niite Quinta aniambie kama mnaoana.
naoa aje?
Si mnaoana. Mavi ashakwambia muoane na pesa. Mimi silalangi nikitafuta, si ndio?
Shida gani nikioa Quinta?
Ni mama mgani hata anasupportingi vitu kama hizi?
Kuna shida gani nikioa wote?
Ni mama mgani anasupportingi vitu kama hizi?
Ni vizuri.
Mave, huwezi ambia Quinta arundie bwanake, unamwambia achukue wangu. Si arundie bwanake mwenye alicheat, aenda apologize.
Si Quinta mwenyewe aitwe.
Huyo Quinta ako hata sijui mlimpeleka wapi.
So ni aitwe.
Quinta alikuwa na bwanako.
Aitwe hapa.
Bwanako ndo anajua Quinta penye yako.
Wewe na wewe Quinta ako wapi? Mlienda naye usiku wapi?
Sikiza, eh?
Ama mimi pesa kalibaki ndio mlienda out nayo.
Unajua mimi kuna sikiza bro.
Eh?
Kuna situations zikitokea, let me explain, eh? Nimekuambia kila kitu, kila swali uko nao unaweza explain. The other day tukitoka nini airport, actually Quinta is a very caring woman from my perspective, eh?
So? Ah, so caring and so
Like aliona sinyi wote mliniachanisha hapo.
Mimi ningekupeleka wapi?
So Quinta we kwenda huko hata una kitu.
tulikuachanisha na mmepanga ndoa na Quinta.
Nitakubeba na kupeleka wapi na una pesa?
So
Mi hata usinihesabu kwa hizo eti oh, eti sijui nani angeenda na mimi.
Sasa uko sawa Moses akioa familia yako mzima?
Moses yeye ndiye ataamua. Moses amua venye unataka.
Oh, Moses unataka aje?
Si nilikuwa tu na explain.
Wao wote. But you are a learned person.
Me, my heart belongs to my heart belongs to her.
You are learned, si ndio?
We usinipoint wewe, usinipoint.
And as an intellectual, listen.
Your heart, your heart, your heart by foot.
Sikia venye anasema venye ako learned. Sikia
Ah,
Listen, ngoja, ngoja.
ameanza na intellectual.
learned yao ni learned tu kulala na wanawake wengi. Hiyo ndio degree uko nayo.
As an intellectual person mwenye anaelewa customary,
Intellectual person kwa wanawake.
Intellectual person vitu gani?
let me explain, eh? As an intellectual person who understands the customary and heritage of Africa, it is
Acha vizungu mingi bro. Acha kutuambia vizungu hata haziko, hazina miguu, hazina mikono.
like, you know the listen, listen,
So degree yako ni kukuja kucheat na familia ya watu, si ndio?
listen, listen. You know the customary and heritage of Africa, unajua ni, you are allowed to have as many wives as
That's bullshit. Unashinda una explain nini?
Na si tukioana ungeniambia hivyo, ungeniambia my dear, mimi nafaa kukuwa na mabibi watano, mimi nijipange.
vizuri. And my heart belongs to you. You should be proud to be a queen to a king.
Proud of what?
Eh? You should be proud to be a queen to a king.
King mgani? King ama king of women?
Mi vile najua Moses unaweza oa bibi wenye unataka.
Mama unajulia wapi?
Esther ni ukweli.
Hapana, unajulia wapi?
Ah, Esther unaweza oa bibi wenye unataka.
Anaweza juu, unajua anaweza na nini?
Hata ukitaka wawili, hata ukitaka watatu, bora uwaweze.
Mimi ndio nimekuwa nikimsupport. Anajulia wapi?
Nyamaza.
Unajulia wapi mamu hizo?
Eh?
Anawaweza na nini na amewekwa?
Like unajua aje anawaweza?
Si ako na bidii ya
Si amewekwa.
Bidii ya nini?
kutafuta pesa.
Kutafuta nini? Mimi ndio namtumia pesa.
Eh? Si hata atawajengea nyinyi wote.
Mimi ndio namtumia pesa.
Ah, fanya venye unataka. Esther, nani? Moses, fanya venye unataka.
Atatulea na nini unashinda uoe?
Hata ukitaka kuwaoa wote chukua uende
Mam,
Atatuoa atulishe na
na wao.
sikujua unaweza fanya hivyo.
nini?
Sikujua unaweza nifanyia
Unasema
Lakini ile
hivyo.
aje hivi?
anatuoa atulishe na nini na huyu ndo anamlisha? Juu madhi anamsupport sana.
Kwenda huko wewe hata ulishindwa kutafuta kazi.
We nyamaza.
Nashindwa nini? Wewe uko na kazi? Ni nini uko nayo ya maana
Wewe
We kazi yako ni
unaweza pea
kama sio pesa
kushinda tu kwa simu kwa
watu?
hizi sitaka ananitumianga hata ungekuwa unakaa hivi, ungekuwa umekondea huko kwa street ukaone.
simu. Kuna kitu unafanyaga wewe? Hata vyombo huwezi osha. Kuna kitu unafanyaga wewe?
Ilikuwa pesa ya sistangu lazima ningeitumia.
Eh? Nyamaza.
Na nyamaza nini?
Huyu hakuna kazi anafanyanga.
Mbona unashinda ukimback up?
Aki huyu hata kupika ajui, hata sijui ataolewa na nani huyu.
So, mimi nani amekwambia nataka kuolewa?
Mfifu mnyonge. Eh?
Mimi sitaki kuolewa.
Hata hakuna mwenye anaweza hata kukuuliza. Hata kwa hiyo urembo yako yote ni bure, hata fadhali nani Esther na nani na
Esther
Esther mwenye
Quinta.
obvious ni mtu mzuri.
umechukua bwanake ukapea Quinta.
Nyamaza, wacha kiherehere hapa. Na ndio sababu hatusikazana, ndio sababu hatushikanagi na wewe, sababu ya hiyo kiherehere yako.
Mbona unajifanya mzuri? Hatuwezi sikizana. Mimi nitakwambia ukweli.
Eh?
So umekubali uliwatuma waende threesome.
Waende wote, niliwatuma.
Oh, so umekubali.
Eh.
Seriously? Of all the respect nimekupea.
Ilikuwa plani yake. Ilikuwa plani yake. Twende threesome.
Seriously? Seriously? Of all hizo respect zote nimekupea na trust. Hivyo ndio unaweza nifanyia?
Huyu ni mama wa kumrespect.
Kwani kwa sistako kuna shida? Eh, na mko boma moja na nimewazaa nyinyi wote.
Unataka tuoe wote. Unataka tuoe wote ama unataka wote? Niambie kuko hivyo. Unangoja nifike Kenya ndio mnanipea hizi story, mngeniambia.
No, unajua ni vizuri tuongee kama tunaelewana.
Sasa nani angekuambia pia wewe na unaona hao walikuwa na plani yao?
Wewe hata ndio kwanza sister yangu mdogo mwenye nilijua unaweza niambia venye kunaendelea.
Mimi nakwambia nini? Ni nini nakwambia?
Wewe ndio unanibetray.
Huyu si bwanangu eti nikuje nikwambie.
Acha nilete Quinta, si ndio? Acha nilete Quinta hapa.
Si poa. Si poa.
Aseme kama ni ukweli walipiga deal hivyo waoane na Moses.
Waniambie kama wanaoana, wanirudishie vitu zangu zote wabaki waoane.
Wewe naye ni vitu gani unashinda ukiitisha hapa? Na sisi hapa si wewe uchukue nini unashinda ukiitisha hapa?
Mtanirudishia,
Na sisi title deed ziko.
Mtanirudishia,
Mtanirudishia.
Ni kama kununulia mtu chakula alafu unashinda ukimwambia utanirudishia.
Utarudisha, hata kama mlikula
Unarudishiwa nini? Wewe usituletee hata wewe.
Atarudisha.
Boxer.
Kununulia mwanaume boxer nilikufanyia
Hata ya kunyoa yenye nimituma atarudisha.
Pia wewe ndo maana unachitiwa juu ya hizi drama
Utarudisha kila kitu. Hata wewe
Unatuma.
Endelea kulisha wanaume
Tukurudishie kila kitu. Eh, nataka tukurudishie. Na mimi si utanilipa venye nilikuwa nakaa na mtoto wako.
Mtanirudishia. Ita hiyo Quinta mpange hizo harusi zenu na kila kitu, mnirudishie vitu zangu muende muoane. Na hakuna mtu nitaamini tena kati yenu.
Hata usituamini ile hata usiwahi amini mwanadamu.
Siamini wewe.
Ule mwenye unafaa kuamini ni Mungu tu. Unaniamini kwani mimi ni Mungu?
Esther, but I'm giving you my word, I'm giving you my word.
Hata umenikasirisha hata wewe. Eh. Ai.
I'm still giving you my word, Esther.
Na wewe wacha kuniambia stories you are
Unashinda ukimwogeresha, unashinda ukimbembeleza nini? Ai, unashinda huyu kiherehere, hata amekuwa kiherehere kama huyo sister yake. Unashinda ukimbembeleza nini? Unashinda ukimuita sijui nini nini.
Sio kierere, mimi nawalisha na walipia kila kitu, nimekuwa
Quinta ndiye anakufaa, chukua yeye. Enda naye mfanye mpange ndoa na mfanye harusi na mjenge boma, nimewabarikia.
Sawa mama.
Umewabariki?
Eh, nimewabarikia.
Oh.
Mm.
Sawa, hiyo ni vizuri.
Ako wapi- ako wapi hiyo Quinta?
Sasa so umesema baba yao wote ni different.
Mimi nataka-
Ni different.
Eh.
Mm.
Oh. Sasa hii mama yenu ako na bwana?
Ako na bwana ametoa wapi?
Oh, ana?
Anatoa wapi?
But huyu ndio mama yenu. But sasa hamjui baba zenu.
Mimi kwanza kila mtu ako na baba yake tofauti. Sisi wote hatuna baba mmoja. Na saa hii hana bwana. Na yeye kazi yake ni
Hapa utuhoji, hujatuita hapa ujue maneno ya bwana zangu.
Ndio nataka-
Haikuhusu.
Hiyo ni family, hizo ni issue za familia.
Haikuhusu. That is a family matter. Haikuhusu.
Eh, you are becoming too much.
Kwanza kumuuliza ati yako na bwana inakuhusu nini wewe hata wewe?
Sasa ndio nijue hizo mambo ziko wapi.
Inakuhusu, haikuhusu.
Oh.
Haikuhusu hiyo.
Sawa.
Kuuliza msichana wangu kama niko na haikuhusu. Eh, hata venye niliwazaa, wacha kushinda ukiuliza.
Ndio nataka nijue kama ni masisters.
Ni masisters, sikatai ni masisters.
Unajua inaweza pata si watoto wako.
Lakini kumuuliza kama sahii niko na bwana haikuhusu.
Si ndio nauliza hivyo ndio nijue kama baba yao wako.
Eh. Hata Quinta wacha kushinda ukiuliza maneno ya bwana sababu nini private life yangu haikuhusu. Eh, haikuhusu.
Madhe ameng'ang'ana sana kuuliza.
Ama bwana ni huyu, unajua huwezi jua pia.
Madhe kwani plan na yeye.
Okay, so mnataka aje?
Shida akimbackup sana.
So bwana ni anaweza kuwa
Ama labda mko na something yenye hamtuambii.
Hebu nyamaza. Tuko na something gani?
Yenye hamsemi.
Eh? Ndio sababu na hii hata sijui kama ako na bwana.
But hiyo
Eh?
Kujengea.
tutajua tu kila kitu. Sijali.
Si uchunguze
Na wewe ulikuwa unajengea mama
Na ukijua ukweli utanifanya. Utafanya?
Utulie, utulie utapangwa.
Utanifanya?
Nitulie nini?
Utanifanya nini hivi?
Afadhali Quinta.
Eh, utafanya?
Nitakufanyia lakini tutajua ukweli.
Si wewe umuoe
Kwanza sasa tukitoka hapa uende upaki wa this na utoke kwa nyumba yangu.
Afadhali Quinta ni
Eh, simtaki kwa nyumba yangu sababu hata heshima hana hata mbele ya watu.
Mnaishi?
Mimi ndio nakulisha, mimi ndio nakufanyia kila kitu. Alafu nakuja kunyenye unauliza unalisha kwa nani? Si ni mimi? Eh, unakulaga kwa nani? Eh? Hata hakuna kitu naweza jifanyia mnyonge wewe. Na nikushinde kusema hapa ni sijui nini. Hakuna na wewe saa hizi tukitoka hapa.
Nyinyi mko hapa kunifanyia.
Acha hivyo nasema kuchunguza kila kitu. Enda upaki wa things and go. Kwangu sikanyange.
Siendi mahali.
Enda utafute rento zako ukodeshe kama mimi.
Nipeleke kwa babangu. Hakuna mahali naenda.
Enda Google kwa nini kwa Facebook ama enda kwa mguu kwa nini kwa mitandao ujue babako ni mgani. Enda ufanyiwe DNA hospitali ujue babako ni mgani. Usiniletee. Hiyo wakati wote bwana huku niuza babako ni mgani. Sasa unakuja kuonyesha babako
Gani unafanya hata unatuaibisha kwa familia.
Eh,
Wewe mbona ulikubali kulala na huyu mpewa pesa? Si pia uko na makosa.
Mimi nalala na yeye juu mimi ni mdogo na nataka pesa.
Analala na sababu hata amekuwa maraya. Wacha nikuite hivyo mbele ya watu.